Kufunguliwa kwa tawi kama hili, kwa sababu lengo kuu taifa zima, sisi kama viongozi wa Yanga Afrika tuliopewa dhamana ni kuhakikisha tunashawishi watu kujisajili wanachama ili kusaidia matumizi klabu yetu. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa mkoa tumefurahi sana pamoja na uongozi wa makao makuu. Kwa hiyo tunaomba kwa kufunguliwa tawi hili la Bujigwa kwa leo, wanachama wa hapa ninawaomba sana wajisajili kwa wingi ili tupate hela ya kuisaidia klabu yetu. Ndio. Hizo hela ambazo wanajisajili ni hela zinaenda moja kwa moja, maana ile hela haipokelewi na mratibu, haipokelewi na katibu, unaweka kwenye simu yako na kujisajili moja kwa moja, inaenda makao makuu. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa viongozi wote ambao mnaniona mna tawi lakini tawi halijazinduliwa, halina wanachama, naomba lijisajili kuwa wanachama na kulibadilisha sasa kutoka kwenye kikundi kuwa tawi.
Mzee wa pwete na pwete wache tuue, ila kwa unono wa kikosi tulicho nacho tunasemaje? Mateso sasa basi, wacha tuenjoy na raha ziendelee. I love you Yanga. Mateso sasa basi, wacha tuenjoy na raha ziendelee. Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, pia nawashukuru sana viongozi wa klabu yetu ya Young Africans, na pia shukrani zingine ziwaendee waratibu wa mkoa wa Mwanza kwa kufanikisha zoezi hili la kuifanya Yanga yetu iendelee kuwa na wanachama wamiliki halali wa klabu yetu ya Young Africans. Hatimaye mimi kama Kigelegele nikiwa kama afisa mhamasishaji wa idara ya wanachama na mashabiki wa Young Africans kutoka makao makuu ya klabu ya Young Africans, ninayo furaha kubwa sana kufika hapa Bujigwa, na niseme kwamba zoezi la usajili tumekuwa tukizunguka nao, tulianza tarehe 23, jana tulikuwa maeneo ya Tabora baada ya kupata taarifa ya kuja Mwanza Bujigwa, pamoja na kuna kijiji hapo kijiji gani kinaitwa Mwanakayenze. Kwa hiyo tulipopata taarifa ikabidi usiku kwa usiku, hakuna kulala, yani ni hatulali wala hatuamki, tukabidi kuja Mwanza kwa wanabujigwa.
Sawa. Sawa, nikuulize swali. Kwa namna wewe ni uko kwenye timu ya uhamasishaji, kwa namna ambavyo umefika Mwanza ukilinganisha na maeneo mengine, kwa namna gani unalizishwa na hali ya hamasa ambayo ipo katika mkoa wa Mwanza hasa kwa mashabiki?
Yes. Yes, naam, ndio maana huwa shukrani nazipeleka sana kwa waratibu wa Young Africans wa mkoa wa Mwanza, kwa sababu tangu tuanze kwa tunazunguka kwa Mwanza hatujawahi kufeli, na jinsi unavyoona mwitikio wa wanayanga si yani, unavyoona hii nyomi ya hapa Bujigwa si huko Kisesa tulipotoka, yani kwa ujumla mkoa wa Mwanza unatisha kwenye swala la Yanga. Young Africans inapokuwa mkoa wa Mwanza ipo katika mikono salama. Kwa hiyo sisi tunasemaje? Jinsi unavyoona hamasa hii, hii ndio inaonyesha kwamba wana Mwanza, mashabiki, wanachama wa Young Africans wa Mwanza wameshaitambua ile sababu ya nini kwamba Young Africans ina katika wanachama tuna asilimia 51 ya hisa katika klabu, mwekezaji ana asilimia 49. Kwa hiyo hizi asilimia 51 zetu sisi wanachama zinakuwa kwa matendo na sio kwa maneno, kwa kujisajili na kuwa wanachama, kuipa pato klabu yetu ya Young Africans. Tunapokuwa na pato la kutosha kwenye klabu yetu, ndipo tunapokuwa tunamiliki wachezaji wengi wenye ubora na wachezaji wazuri. Mfano, una Pacome Zouzoua, bila pesa unadhani atabaki? Una Aziz Ki, bila pesa atabaki? Kina Clatous Chota Chama. Pesa zinakuja kutoka mifukoni mwetu sisi wanachama wa Yanga. Mwanachama wa Yanga huyu wa Bujigwa hapa, jinsi anavyojisajili na kulipia ada yake, hiyo ndio inayosababisha kesho kumleta mwenye kiwango kama Aziz Ki au zaidi ya Aziz Ki. Tuna uwezo wa kukompea na timu yoyote sasa hivi hapa Afrika, iwe ni Al Ahly au ni Mamelodi, sijui nani, kwa mchezaji yoyote anayekuwa anahitajika katika klabu ambayo inahitaji mchezaji bora, kwa sababu ya nguvu ya kipato cha fedha kinachotokana na sisi mashabiki. Kwa hiyo wananchi, sisi wanachama ndio wenye timu na sisi wanachama ndio mabosi.
Chama yake. Wayo wayo wayo.
Kwa majina ninaitwa Regina Rutandura Derefa. Mimi kwa msimu huu naiona Yanga yangu inaenda vizuri, hata hawa wapinzani hawatuwezi kitu, maana nikimuweka pale namba 9 Dube, najua mambo yote yanaenda. Nikamuweka Baka pale pembeni, wana Simba haoni ndani. Sisi ni mabingwa mpaka 26 na kuendelea. Hata wajukuu wetu lazima waje walisi. Yanga Tunatoboa baba, tunatoboa.
Yanga ni lazima, Yanga ni lazima. Ubingwa mpaka 2027 wananchi.
Umeshamuona Chama walimuita mzee, ila sasa hivi Chama anafanya kazi nzuri.
Msiogope.
Umemwona Mdasiri?
Mama waambie.
Mdasiri umeshamuona? Mdasiri yuko vizuri sana. Tuko chini ya uongozi wa Engineer Hersi. Tuko kwa Gamondi kocha wetu. Kwa hiyo anaiendesha vizuri sana Yanga hii. Tuko vizuri kwenye Yanga, tuko vizuri baba.
Jina naitwa Laki Ali Samuel, ndiye mwenyekiti wa tawi la Yanga hapa Bujingwa. Tawi yetu imeanza rasmi tarehe 14 mwezi ya 7 mwaka 2024, na tumeanza tukiwa na wanachama kama 40 tulioanza nao. Lakini tunashukuru Mungu kwa sasa mpaka kufikia leo hatujakuwa na wanachama hai wa kadi, na tunaendelea mchakato wa kuendelea kujiandikisha watu, na tuendelea pia kupata hamasa ili wanachama waendelee kujiandikisha zaidi. Na tunakuhakikishia tu kiongozi wa mkoa kwamba tunajua malengo ili tawi litambulike makao makuu nitakiwa wanachama kuanzia 100. Na mimi ninakuhakikishia hapa kwamba mkutano wa mwakani wa mkutano mkuu wa Yanga utaenda na viongozi wa Yanga tawi la Bujingwa hapa. Tutakuwa tumeshatimia. Tuendelee kuhamasisha ili wana Yanga waendelee kupata kadi za wanachama, lakini pia za ushabiki, za mashabiki wa wana Yanga, na tunaendeleza hamasa hiyo. Lengo yetu ni kwamba Yanga izidi kusonga mbele, lakini pia tuendelee kuichangia timu yetu ya Yanga ili izidi kufanikiwa zaidi. Mafanikio ambayo tuendelee kuyaona, tuendelee kuyaona zaidi kwa viongozi wetu wa Yanga ambao tunaamini usiku na mchana hawalali, wanaipigania Yanga izidi kusonga mbele na tuendelee kuitwa mabingwa.
Majina naitwa Evariste Rasto Nyakamwe almaarufu kama Eva Mchoraji, na ndiye nimehusika hapa kulichora hili tawi la Yanga. Ninachokipenda mimi, ninachokifanya mimi ni kutoka moyoni. Kwa hiyo niwaambie kwa kweli mashabiki, sisi kama mashabiki wa Yanga tumewiwa na tumefurahi sana kuwepo kwa hili tawi, na tunawahakikishia hili tawi kabla ya tarehe 30 ya mwaka huu kuisha, tutakuwa na wanachama hai 30 hapa Bujingwa, na tutakuwa tumejihakikishia kabisa kwamba mwakani tutakuwa na wanachama 100 hapa Bujingwa, tawi la Bujingwa.
Kwa majina yangu naitwa Bahati Kado, ni mwanachama wa klabu ya Yanga tawi la Bujingwa. Nina furaha kubwa mno siku ya leo kufungua tawi hili. Nina imani kabisa kwa namna tulivyojipanga, tukiwa kama wanachama tunahakikisha tutakuwa na wanachama ambao wametimia 100 bila kupepesa macho, huu mwaka hauishi. Lakini kingine, timu yangu mabingwa wa nchi inawakilisha kwenye ligi ya mabingwa. Mimi kama mwanachama na kwa timu yetu ilivyoandaliwa chini ya uongozi wa Injinia Hersi Said, ina mpango wa kufanya makubwa mno, na naiombea kabisa hii timu ifike hatua ya fainali, na kwa uwezo wa Mungu tunatoboa.
Yanga ninaipenda sana. Kwa majina ninaitwa Rehema Paulo Mashimo. Yaani Yanga nitakufa nayo, ninaipenda sana. Yanga oye!
Kwa majina naitwa Julius Rufungulo Kahindi, ni mwana Yanga lialia, kwa jina la maarufu Yanga, mzee wa Yanga. Mimi natambua uwepo wa Injinia Hersi, kazi ipo, Chama yupo, Dube yupo, Aziz Ki yupo, Yao Yao yupo, Pacome wa kazi, kazi kazi, kwenda mbele. Mwaka huu wapinzani watalia, moto moto unawaka.